Kristo asifiwe. Naomba sasa ufungue Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Naomba nisome tena waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korintho sura ya 12 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nilitaka kusema kwamba Yesu Kristo aliteswa na mateso yake yalionwa na Nabii Isaya zamani. Nabii Isaya aliishi miaka mingi isiyopungua 1500 kabla ya Yesu kuzaliwa, nyuma sana huko. Lakini Nabii Isaya alifanikiwa kumwona Yesu akiwa anazaliwa na akamwandika akasema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uweza wa kifalme utakuwa juu ya mabega yake, jina lake ataitwa Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Maongeo yake na enzi yake haitakuwa na mwisho. Kamandika mtoto aliyemwona akizaliwa, ambaye angezaliwa miaka karibu 1500 baadaye. Kamwona anavyozaliwa, kamandika. Baadaye akaona anavyokufa. Ingawa sijui kama alikuwa anakumbuka kwamba yule nilimwona anazaliwa ndiyo huyu sasa namuona akifa. Yalikuwa ni maono mawili tofauti kwa nyakati mbili tofauti. Sina hakika kama alifanikiwa kujua na kutambua kwamba yule niliyoona kuzaliwa kwake ndiye pia sasa naona kufa kwake. Lakini tena akaona kufa kwake, ambapo ndio hasa tumesoma habari ya kufa kwake. Alipomwona habari ya kufa kwake, alimuona mtu huyo ambaye hakuwa anamjua jina lake ni nani. Haleluya. Hakuwa anajua jina lake, lakini anaona mtu anapigwa sana, si kidogo, ameharibiwa sura. Kila alichokiona akakiandika, na wakati anakiandika akasema, nani atasadiki hii habari tunayoileta? Na mkono wa Bwana nani atafunuliwa? Kwa sababu mtu huyu amekuwa kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu, mtu wa huzuni nyingi sana, ajuaye sikitiko, mtu ambaye watu humficha nyuso zao, mtu ambaye hana umbo wala hana uzuri, hana uzuri hata tumtamani. Anaposema hana umbo, anamaanisha kwamba wale waliompiga wampiga kiwango cha kumharibu sura, kiasi kwamba kama ulikuwa unamfahamu kabla hajapigwa, baadaye ukakutana naye ukamwona baada ya kupigwa, unaweza ukakataa ukasema sio huyu, sura yake sio ile tena. Anasema hana umbo, umbo lake limeharibiwa kwa namna ile alivyopigwa, sura yake imeharibiwa, uzuri wake umeondolewa, hana uzuri hata tumtamani. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiswahili kama tunachosema siku hizi, hatamaniki. Amepigwa na ameumizwa kiwango sasa hatamaniki. Isaya kaandika akasema hana uzuri wowote hata tumtamani. Lakini akasema tu huyu wakati anapigwa tulimdhihaki, tukadhani yeye amelaaniwa, na kwa hiyo anachubuliwa kwa sababu ya laana zake, labda kuna mambo kafanya na stahili kulaaniwa, kwa hiyo Mungu amemkataa na ni Mungu amesababisha apigwe. Kwa akaandika akasema amechubuliwa, na sisi tukafikiri ni Mungu amempiga na kumchubua, tukadhani amepigwa na Mungu, Tukadhani amechubuliwa na Mungu, lakini kumbe amechubuliwa kwa ajili ya maovu yetu. Amechubuliwa na anapigwa kwa sababu ya makosa yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Vile vile kama alivyodhihakiwa, watu wakimwambia ungekuwa mwana wa Mungu si ungejiokoa, ungekuwa mfalme si ungeita majeshi akakusaidia. Walimdhihaki, na hilo Isaya aliliona akaliandika, akasema tuliona amepigwa tukadhani amepigwa na Mungu, tukadhani Mungu ndiye amemchubua. Maana yake ana laana huyu, kuna makosa akafanya. Sasa Mungu kwa sababu ya laana ameachilia apitie mateso haya, lakini kumbe ni mateso yanayotokana na makosa yetu. Mtu huyu Isaya akamwandika namna hiyo. Lakini kilichomshangaza Isaya akaona mtu huyu kwa anavyopigwa anachukua masikitiko yetu, kwa anavyopigwa anachukua huzuni zetu, kwa anavyopigwa anachukua maovu yetu. Akasema mtu huyu amejitwika huzuni zetu, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona kadri ni maono, anaona mtu anapigwa, lakini akaona anavyozidi kupigwa watu wengine wanapona. Akaandika na hilo akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jina la Yesu libarikiwe. Wakati anaenda kupiga, Isaya anamwona kwenye maono anapigwa, lakini anaona kwa kadri anavyopigwa watu wanapona. Akaandika kwa kupigwa kwake sisi tumepona, adhabu ya amani yetu iliwekwa juu yake. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Isaya akaandika maneno hayo juu ya Yesu. Kwa wakati wanamaliza kumpiga mwili wote, nyingi za mapigo zilienda mgongoni. Ndivyo Isaya aliandika mahali pengine, akasema niliacha mgongo wangu akapita juu yake. Nyingi sana zilipita mgongoni, zilikuwa zinapigwa mgongoni halafu zinazunguka mpaka tumboni. Kwa hiyo wakivuta inakwaruza kutokea tumboni, halafu inakwenda inakwaruza mpaka mgongoni, inaacha mistari au ambayo imekaa kama mifereji ya mahali nyama na ngozi imenyofolewa. Walipomaliza wamepiga namna hiyo, wakampeleka mahali wakamdhihaki, wakamwambia kama ni wakamvika vazi la zambarau ambalo wakati huo ilikuwa ndio vazi la kifalme. Wakamvika vazi la zambarau, wakamwambia salamu mfalme wa Wayahudi, huku wamevalisha taji kwa mzaha ya kifalme, lakini ni miiba. Wakamvika miiba, ngozi yake ya kichwa na nyama ya kichwa yote ikawa miiba imetoboa kila mahali, imekwenda kukutana na mfupa wa fuvu la kichwa. Kwa damu inachuruzika toka kwenye yale matundu ya miiba, toka kichwani, uso wote ni damu, huku mabegani ni damu, kisogoni ni damu, huku masikioni damu imechuruzika. Kukiangalia mtu huyu huwezi kujua alikuwa yupi, sura imeharibiwa. Na hiyo aliona Isaya akasema, tumonapo hana umbo tena wala hana uzuri hata tumtamani, hatamaniki. Wakamchukua wakambebesha ule mti wa msalaba, ulikuwa mzito, wanaubebesha kwenye mgongo na kwenye bega ambalo wameshalikwangua kama makucha ya chui, yote ni nyama. Alafu akabebesha ule mti wa msalaba, wakamwambia beba mwenyewe, tunaenda kukusurubisha juu ya huu. Wakampeleka kaubeba, anapita nao mjini Yerusalemu, anaelekea kwenye kilima cha Golgotha. Kwa hiyo Isaya maelezo yake ndiyo anaeleza vizuri namna Yesu alivyoteswa. Maandishi ya Isaya ndio yanatengeneza picha ambayo mtu anayetaka kujua Yesu aliteswaje na mateso ya Yesu yalikuwa aina gani, ni hayo aliyosema Isaya. Lakini Biblia inasema alichokiona Isaya ni kile ambacho niliwahi kuwafundisha siku moja nilipokuwa nikifundisha namna dhambi ilipoingia duniani. Nikawaambia ule uwepo wa Roho Mtakatifu uliokuwepo tangu alipokuwa ameatamia vilindi vya maji wakati uumbaji unaanza, akaenda kuatamia Adam na Hawa wakaishi ndani ya uwepo huo, ndani ya utukufu ule na ndani ya nguvu ile. Alafu siku alipokula tunda, ule utukufu wote ukanyanyuka ukaondoka wote. Mapepo yote yote kwa idadi yao yakamvamia Adam na mke wake, wakajikuta wameingia kwenye uwepo mwingine Ulioondoa au uliosababishwa na kuondoka kwa Roho Mtakatifu na kufunikwa na uwepo wa nguvu za giza, mapepo yote kwa majina yao. Wakaja kila pepo kwa kazi yake, likaingiza ndani ya Adam na mke wake. Ya chuki yakaingia, yale ya wizi yakaingia, ya magomvi yakaingia, ya wivu yakaingia, ya kila aina kwa kazi yake yote yakaingia. Kwa kitendo cha Adam na mkewe kujiona uchi haikuwa ndiyo tatizo. Tatizo lilikuwa limeshawaingilia ndani, limeingia ndani yao moja kwa moja, wanatembea nalo, wanaishi nalo, hata watakapozaa mtoto atazaliwa nalo. Ndio maana hata sasa mtoto anazaliwa, hakuna aliyemfundisha uchoyo, lakini ukimnunulia pipi hajajua hata kuongea Kiswahili. Ukimnunulia pipi namuomba tena, naomba nami unigawie, anaweka mikono nyuma. Hakuna mahala amejifunza kunyima, lakini alizaliwa nayo, kwa sababu wakati yanamvamia Adam yaliingia ndani. Swala kujiona uchi ni dalili ya nje, lakini nguvu yenyewe ilikuwa imeshamwingia na inaambukiza mpaka uzao wake, na kila anayezaliwa kwenye uzao wake anazaliwa anayo. Jina la Yesu libarikiwe. Kitu shetani hakujua, alikuwa anajua kitu kimoja, ahadi ya Mungu kwamba siku ile ya matatizo yale kule Eden, Mungu alisema uzao wa mwanamke utamponda kichwa. Kwa akawa anajua kuna uadui kati ya huyu, akagundua uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo, maana ndiye amezaliwa na mwanamke peke yake. Akaenda kufanya kila alichokifanya kwa Adamu ya kwanza, akifanya na kwa huyu tena. Siku ile Yesu yuko pale msalabani, mapepo pia kama kawaida, kama ilivyofanya kwa Adam yakamshinda, yakaondoka, yamemwondolea uwepo wa Mungu, yamemwondolea neema ya Mungu, yamemwondolea uzima wa kimungu, yamemwondolea amani ya Mungu, yamemwondolea tabia ya Mungu, yamemwachia matatizo, yamemwachia magonjwa, yamemwachia faraka, yamemwachia maumivu, yamemwachia huzuni, yamemwachia mateso ya kila aina. Yakasema na huyu naye tangu amezaliwa hatujawahi kumwona anashindwa na huzuni, wala anashindwa na wivu, wala anashindwa na magomvi, wala uchafu wa aina yote, wala zinaa, wala kila aina ya dhambi haijaonekana ndani mwake. Leo na tunataka tumfanyie tulichomfanyia yule, naye tulipomkuta mkamilifu tulimwingizia na tukamshinda, na huyu naye twende tukamwingizie naye tumshinde kama yule wa kwanza. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Lakini hayakujua kwamba ndio mwisho wao na ndio mwisho wa mamlaka yao. Sema amen. Jina la Yesu libarikiwe. Ile siku yakakusanyika tena kwa majina yao kama kwanza na kwa shughuli zao kama kwanza. Ya wivu yakaingia, ya magomvi yakaingia, ya udhaifu yakaingia, ya mauti yakaingia, ya magonjwa yakaingia. Yote yanakwenda yanajaribu kubandika kama kule kwanza, lakini kila akibandika nguvu yao imeisha, na Yesu Kristo anachukua magonjwa ananing'iniza msalabani. Yanaleta wivu, Yesu anateka ananing'iniza msalabani. Yanaleta malaria, Yesu anakamata anateka ananing'iniza msalabani. Yanaleta faraka, Yesu Kristo anakamata anateka ananing'iniza msalabani. Yanaleta nguvu ya mauti, Yesu anakamata anateka ananing'iniza msalabani. Yakaishiwa kila kitu. Kumbe hayakujua hayana akiba. Yanaenda yanachukua yale yalikwisha kuweka kwa wanadamu, yanaleta kwa Yesu. Yesu anaweka msalabani, na wanadamu wanabaki wamepata ushindi juu ya magonjwa, maana nguvu ya magonjwa imekamatwa, imewekwa msalabani. Wanadamu wanapata ushindi juu ya wivu, maana nguvu ya wivu imechukuliwa ikawekwa kwa Yesu. Yesu naye akateka akaweka msalabani. Kila aina ya kitu Yesu akaweka msalabani. Jina la Yesu libarikiwe. Kamaliza akawatangazia, akawaambia imekwisha, nimemaliza kazi, hakuna kitu tena. Na mimi ndicho nakwambia katika mchana wa leo. Inawezekana umekuja, Paulo anasema hivi, nikiwa dhaifu nina nguvu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu shetani hata kileta udhaifu, namwambia bado hujashinda. Sana sana umeleta ile ambayo tayari iko msalabani, kwa hiyo haina nguvu juu yangu tena. Akileta magonjwa, Paulo anamwambia hata hii sio mpya, umeleta ile ile ambayo Yesu alishaweka msalabani, haina nguvu juu yake. Akileta magomvi anamwambia hujaleta jipya, umeleta ile ile ambayo Yesu alishakamata akaweka msalabani. Akileta kuchoka na kukata tamaa, Paulo anamwambia hujafanya jipya, ile ile ambayo Yesu aliteka akaweka msalabani, unafanya marudio. Kama kuna mtu amekuja nyumbani humu amekata tamaa, amechoka, ameumia, usidhani una jipya, ni lile lile ambalo Yesu alipokonya kwa shetani akaweka msalabani, wala hilo sio lako. Sana sana limekosea, limekuja mahali sio penyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Limekuja mahali sio penyewe. Wewe sio wa kufa, wewe sio wa kulia, wewe sio wa kuteseka, wewe sio wa kuonewa. Na mimi nasimama kwenye mamlaka, najua kila Yesu alifanya, na mimi ndicho natamka leo kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwamba kama ni hicho nalia nacho, hicho kazi yake tayari ilishamalizika. Ambia shetani, mbona unaleta ya zamani? Hayo yalishamalizika zamani. Haleluya. Kama kuna watu wanakudharau, watu wanakukatisha tamaa, wanakuambia wewe si lolote, unawaambia hiyo ya zamani, hiyo Yesu alishamaliza msalabani, hiyo haina nguvu juu yangu, hiyo tayari. Hivyo ni vitu Yesu alimaliza kwenye msalaba, havipo tena nguvu yake, vimebaki vidalili dalili na viashiria vya nje ambavyo Yesu alisema, nimewapeni mamlaka mbinguni na duniani, nendeni mkahubiri. Mnahubirije? Mnahubiri habari ya mapepo kuondoka, mnahubiri habari ya magonjwa kuondoka, mnahubiri habari ya maumivu kuondoka. Vinaondoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Pokea uponyaji kuanzia sasa. Pokea uzima kuanzia sasa. Pokea baraka kuanzia sasa. Laana ondoka kwa jina la Yesu. Maumivu ondoka kwa jina la Yesu. Mateso ondoka kwa jina la Yesu. Dharau na aibu ondoka kwa jina la Yesu. Hamna mamlaka tena juu ya watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi,